Naibu Rais William Ruto ameandaa kikao na wajumbe kutoka kaunti ya Garissa katika harakati ya kunadi sera zake kwa wakazi wa kaunti hiyo iwapo atafaulu kuwa rais baada ya uchaguzi mkuu mwakani. Wajumbe hao wakiongozwa na mbunge wa Garissa mjini Aden Duale wameapa kumuunga mkono kiongozi huyo kunradhi.
أن الله عزيز حكيم من يشاء.
Kama iko kiongozi leo Kenya ambaye ametembea Kenya kila mahali, nafikiri kama utapata William Ruto hakutakuwa na ya pili na ya tatu. Na sio kutembea peke yake, ni kuchanga pesa kuwezesha Wakenya.
Anaamini Mwenyezi Mungu na dini hivi, na anasaidia sisi kwa madarasa, kwa misikiti, anachangia makanisa. Ni mtu ambayo tunaweza kuacha hivi? Sidhani. Tunasema hivi, kuna wale ambayo hawana hata hawaamini dini, regi, sijui nini, sijui nini. We don't need that. We are people who fear Allah subhanahu wa ta'ala.
Tujenge serikali yetu ambayo itaongozwa na William Samoei Ruto. Msingojee watu kwa Harambee House na State House tuletee serikali. Nyinyi ndio mnapiga kura. William Ruto hatapiga kura for me, lakini mitapiga kura.
We don't need to hide it. Even in our government, the key appointments that were made from our regions, they were done courtesy, from cabinet to the lowest, they were done courtesy of your leadership. And that is why since the deputy president amewekwa kando na sisi wengine tukatolewa viti, hakuna mtu wa Northern Kenya. In fact, viti zetu zikikwisha zinapewa watu wengine, including Dr. Dabar who left EACC. Na tunasema sisi hatuwezi kuuziwa uoga. Kama wewe ni mwaminifu wa Mwenyezi Mungu, if you believe in the Almighty God, then you should not be sold fear.